Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, TLM na Jewel Complex. Hapo katikati ukiingia mita 50 utakuta Jesus Winner Ministry. Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 tunakuaga na huduma, na tena siku ya kesho tuko na anointing. Nimekualika mapema kuja na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe ambaye ninaenda kuhubiri ni kuhusu ya kwamba kuna roho ambayo imefuata watu wengi, inaitwa premature blessing. Na hii spirit, watu wengi wanafanya kazi wanapata pesa, lakini hawezi jisaidia. Wengine ni kwa sababu hii roho ikiongea, ni kwa sababu it's a spirit inaongeaga, imezuia mpaka wengi kuishi na ndoa, wengi kuishi maisha ya umaskini. Lakini tukitambua hii roho na tuweze kuikemea na kuiondoa, maisha yetu inaenda kubadilika na tunaenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Leo ninaongea mambo ya premature blessing. Not death but blessing. Wewe unaongea about death. But death, kuna spiritual death na physical death. Sasa nataka kuongea death ya kiroho, ile maisha ya mtu, ya mwanadamu inaisha. Mtu anarudi kwa maisha ya chini. Na hii kitu nataka niongee kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali. Na wengi wameniuliza maswali. Kwa nini mimi pastor nikienda nifanikiwe, nifike level fulani ninarudi chini? Unaona hivyo? Unaenda njia inafunguka, lakini ukifika ile hatua ya pili mambo yako inaanguka. Na najua si mtu mmoja au wawili wamekuwa na maswali kama haya. Uko na bidii kupata, unapataka, hata wengine unapata pesa mingi sana, lakini ukiuliza kile umefanya, hakuna kitu unajifanyia. Unajiuliza ni nini ni mbaya na mimi? Nini kinaendelea? Sasa hapa ninataka tusaidiane, ndio hata wewe ukijielewa na ujue ni nini kinaendelea, maisha yako itafanya nini? Watu wengi hata ndoa zao hapa zinaharibika. Mtu anashika pesa, lakini mwenzake akimuuliza ile pesa ilienda wapi, jua juu ilienda wapi, si atakuwa na hasira? Atakuwa na hasira. Na ndio unakuta hata nyumba nyingi zinavunjika kwa sababu wewe umeenda kwa mzee, na kweli mzee anafanya kazi na pesa alipata, lakini juu kuna spirit ya kumaliza hiyo mwanaume asiendelee. Kuna kiroho kinaingia, ile pesa inaisha. Na watu wengi hata hapa, mtu anafanya kazi leo, anapata pesa au analipa mshahara, akienda kwa nyumba alipe duka atoe 1000, hiyo pesa ingine hajui kule inaenda. Ni kweli au ni uongo? Inaendaga wapi? Na hujaibiwa, na ukiangalia hujaibiwa, na hakuna kitu umefanya. Niko na watu wengi hata hapa wako hapa, mtu ako nazo, lakini ukimuuliza na ulifanya nini, hata mnaweza kosana sana, kwa sababu atakuambia mimi sijui. Na ukimwangalia utasema huyu mtu amekudanganya, lakini hana, na sikupenda kwake. Unajua, wacha niseme ukweli, kuokoka sio shida. Kuokoka sio shida. Hata kujazwa na Roho na kuongea na lugha, hiyo sio shida. Kuwa muombaji sana sio shida, na ni mzuri, na hakuna kitu mzuri kama kuwa muomba. Lakini usipojua na uelewe ni nini kinaendelea, my brother, utaishi kwa shida baya. Utaishi kwa shida baya, na utaishi kwa machozi, na utaishi kwa kilio. Si kwa sababu haupati, lakini kuna roho ingine inakufuata, inazuia uinuke. Juu unajua kule tumetoka na ile shida tumezaliwa naye na vile tumelelewa kwa shida, kuna spirit hapa inaongea, kuna roho inaongea. Unajua mimi hapo mbele sikuwa nimejua, juu ile kagari yangu nilikuwa nimepata ya kwanza, nilikuwa nimeuza tukinunua ikiwaja, nikauza gari 350, sitoe hata dururu, hiyo pesa yote nalete kwa kanisa. Nilipoendelea nikauza hiyo gari ya green, ni tena hata hiyo gari asiguse hata dururu. Kumbe anasema hivyo. Okay, kwa roho ukweli nilikuwa na uchungu. Nilikuwa na uchungu. Unajua ni mzuri kuongea ukweli. Nilikuwa, unajua wewe ni kagari yako hauna kengine. Na umeuza ndio pengine ununue kengine. Alafu Mungu amekwambia usitoe hata dururu. Lakini sikuelewa na sikujua Mungu alikuwa na mipango mizuri ya kwamba ile misingi au ile neno ambalo linaongea, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna roho inaongeaga hata kama hausikii kwa masikio ya mwili na usikii kwa masikio ya kiroho.
Lakini kuna jambo linaongea kwa maisha yako, na lile jambo likiongea, kwa mfano kwenyu hakuna mtu ako gari, hakuna mtu ako baiskeli, hakuna mtu amejenga nyumba ya mawe, kwenyu hakuna pastor ameinuka akahubiri akaenda mbele, hakuna mtu amefanya kitu inaonekana. Alafu wewe uombewe Jesus Winner uinuke kidogo, na kuambia brother, hata ukiombewa usipoelewa ni gumu sana uende miaka 2 kama mambo yako haijaisha. Na sikurogwa. Sasa tusikizane, hatuongei mambo ya uchawi. Kuna uchawi, yes, lakini siongei mambo ya uchawi. Naongea juu ya roho ambayo inaongea kwa mwanadamu. Na hii spirit ikiongea kwa maisha yako, yani kwa mfano niseme kwangu, nataka tuongee. Sisi kwetu hakuna mtu aliinuka. Hakuna mtu aliinuka kwa nyumba ya guka, hakuna. Na hakuna mtu alipata mambo makubwa. Na nikiongea hivyo, mayangu ako hapa, na nikiongea hivyo ni ukweli. Hakuna mtu angeshika mwingine mkono, hakuna mtu angeendesha gari, hakuna. Sasa wewe ukikuja kuinuka, tuseme kwa mfano niinuke na nipate kitu, haiwezi ikakaa. Kwa nini? Ile roho inaongea, inasema hapo kwa hii familia hakuna mtu anakuwa na kitu. Kwa hivyo ukikuja kuinuka, lazima ile roho itashuka na itakuteremsha chini. Ndio nini? Usikuwe na mtu yoyote atainuka. Na nasema mpaka kwa watumishi, na munisikilize mzuri, sisemi kwa washirika peke yao, juu hata watumishi wako hivyo. Unakuta mtumishi anapata pesa, lakini hakuna kitu anajifanyia, hakuna kitu anafanya. Na si hata anakunywa pombe, si kwamba ameweka malaya, lakini ukimuuliza, roho ambayo inaongea inafungua milango ingine, hiyo pesa inafanya nini? Inaisha, inaisha kabisa, na unabaki empty. Pastor Mathenge, nisomee katika kitabu cha Wafalme wa pili 2 mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo tusikie. Na hapa nataka kwanza kuongea juu ya mtumishi. Hasa kwanza nisiongee mambo ya mshirika, kwa sababu hata wewe hii kitu ikikufuata, na imefuata watu wengi, imefuata watu wengi katika maisha yao. Na uangalie hata kwetu, wakati mwingine unabarikiwa, unanunua mawe ya kujenga, ukinunua uweke pale na mchanga, in fact kazi inaisha. Kazi inafanya nini? Inaisha. Na inaisha kwa nini? Kwa sababu ile spirit inaongea. Na nasema wewe utajenga nyumba ya mawe. Unani umeona kwa nyumba yenu kwenyu na mawe? Wewe ni nani utakuja kujenga ya mawe? Ile spirit inakurudisha chini, inakuangusha. Na hiyo roho ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, unaona mtu kama Ibrahimu. Kabla Pastor Matheke atusomee, Ibrahimu alipooa mke wake, Ibrahimu mke wake hakupata mtoto Sara, hakupata. Aliishi akiwa tasa miaka 90, akiwa tasa bila kupata mtoto. Mungu anamwahidi, lakini kuna roho inazuia kupata mtoto. Sara akakaa miaka yote bila mtoto, na alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa karibu na Mungu, alikuwa muombaji. Ibrahimu, Biblia inasema alikuwa mnabii. Amen. Lakini mke wake hakupata nini? Mtoto. Kutoka hapo amezaa, amepata mtoto mmoja, Isaka. Ni kweli? Isaka alipozaliwa akaoa Rebeka. Kuoa Rebeka naye akawa tasa, kwa sababu ile roho inaongea, inasema wewe Isaka utapata mtoto ukiwa kijana, baba yako alipata. Sikia hapa. Unajua is a spirit inaongea, kwa sababu Rebeka ni mtu ametoka nje na ameoa kwa hii familia, lakini mama yao alikuwa amekaa miaka yote tasa, miaka yote alikuwa tasa, na ile roho inaongea, naye akakaa miaka mingi bila kupata. There's a spirit inaongea, inazuia watu kupata watoto. Na ndio unakuta hata kwetu kule tunaishi, unakuta nyanya yako hakuolewa, mama yako hakuolewa, wewe unangojea ufanye harusi, na hata ukifanya usipoomba na usipoelewa ni gumu sana kuishi na hiyo ndoa, sababu there is a spirit inaongea ya premature blessing, inazuia kubarikiwa, inazuia uinuliwe. Mnanicheka? Soma Pastor Maleka kwanza, soma kwanza.
Wafalme wa Pili 2 kuanzia mwanzo.
Soma.
Ikawa wakati ulipofika ambapo Mwenyezi Mungu alitaka kumchukua Eliya mbinguni katika upepo wa kisulisuli. Eliya na Elisha walikuwa njiani wakitoka Gilgali. Baadaye walipokuwa njiani,
Rudi katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 19:19. Kwanza tujue huyu Elisha tunaongea juu yake kwa sababu Elia anataka kushukuriwa. Elia anataka kufanya nini? Mungu anataka kumshukua. Na ni Mungu alituma Elia aende kwa Elisha amwagilie mafuta awe mtumishi, akamtumia akatupa nguo badala ya mafuta. Na wakati Elisha alifuata Elia ndio awe mtumishi, unaona hata Elia anakataa kuashiria upako kwa sababu Elisha ile maisha alitoka haikuwa ya utumishi, haikuwa ya, na alikuwa ametoka wapi? Soma 19:19. Soma.
Wafalme wa Kwanza 19:19.
Soma.
Eliya akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima.
Elia akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima.
Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa.
Hapo Jozi 12 za ng'ombe analima. Sikia sasa hapa Elia ametumwa kwa Elisha, na akaenda kwa Elisha amekuta ule mtu kwa shamba akilima na fupi. Ule mtu hata ng'ombe zake na zile joo za kulima yake ndio ilikuwa ya mwisho. Kwa hivyo alikuwa mtu ya mwisho kila wakati. Alikuwa mtu ya mafupi, alikuwa mtu wa kule kwa mchanga, alikuwa mtu ya kulima. Kwa hakujaonekana mchungaji, kwa hakujaonekana nabii. Sasa Mungu ametumana kwake, na wakati ametumana anajua huyu mtu anataka kutumikia Mungu, lakini kuna roho inazuia Elisha awe mtumishi. Na hapa ndio mng'ang'ano inakuja. Kama Elisha hangejua na afuate Elia, ukweli ni kwamba hata kama aliahidiwa hiyo upako hangepata. Why? Huyu mtu ni wa shida, ametoka kwa ng'ombe. Hau umesema nini? Hebu rudia tena wasikie. Huyu mtu ni mkulima. Huyu mtu ndiye na joho ya mwisho ya ng'ombe. Kazi yake ni ya mwisho. Alikuwa mtu bure, alikuwa mtu ya kudharauliwa. Hata wengine wakilima na ng'ombe zao, yeye ndiye alikuwa wa mwisho kabisa. Hakuna mtu angeweza hata, ngoja niseme, mtu kama ule nani angempenda? Unajua hata wewe hivyo Mungu anakupenda, sikatai. Na Mungu ako na mawazo mazuri kwako, lakini kuna roho inazuia uinuke, kwa sababu kule umetoka wewe ndio ulikuwa unashiba choo kwenyu. Wewe kwenyu ndio mlikuwa mnafanya kibarua. Kwenyu mnajua mkimaliza shule kazi ya kwanza ni kazi ya maid. Sasa hiyo spirit inaongea. Hata sasa utapata kazi, utapata wapi? Na hata unajua kwenyu hiyo roho inazuia. Mbarikiwe. Haya, alafu soma tena usikie.
Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa.
Hapo kulikuwa na jozi 12 wa ng'ombe wanalima. Na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa.
Basi Eliya akavua joho lake na kumtupia.
Basi Elia akafua joho yake na kumtupia.
Hapo Elisha akawacha ng'ombe wake
Hapo Elisha akawasha ng'ombe zake akamfuata Elia mbio.
akamfuata Eliya mbio.
Sasa ngoja, sasa tumesikia, si ni kweli? Sasa umeelewa mzuri. Huyu mtu Mungu ametumana na Mungu anampenda. Na mimi nataka nikuambie, sababu umekuwa ukiuliza maswali mingi, unaniandikia message ya kwamba kwani Mungu, pastor, nilifanyia Mungu nini? Kwa nini Mungu hanipendi? Kwa nini Mungu hataki kunibariki? Kwa nini Mungu ananipromise na haifanyiki? Hata Elisha alikuwa mtu ya Mungu, na Mungu alimuona hata kabla Elia hajafika kwake, akamwambia enda kwa njia utakuta mtu anaitwa Elisha mwana wa Shafati, na utamkuta akilima na ng'ombe. Hata Mungu alijua huyu mtu ako kwa ng'ombe akilima. Kwa hivyo hakumwambia utamkuta kwa nyumba, hakumwambia utamkuta kwa ndege, hakumwambia utamkuta kwa ghorofa, alimwambia kwa shamba. Na sasa Elia ameenda na amekuta yule mtu. Hata Elia mwenyewe alipofika pale akaona ile mtu anaenda kupaka mafuta vile ako na fupi, hakukubali kwenda kumgusa na mikono yake. Hakumgusa. Hakumgusa. Aliangalia akaona, huyu ndio Mungu amenituma kwake. Huyu ako na fupi, huyu ako na ng'ombe mwisho, hata kiatu hana, hata nywele haijaoshwa, fupi imejaa kutoka kichwa mpaka miguu. Mpendwa, Elia alipoona hivyo hata kwenda hapo, alitoa koti akaitupa pup, kumtupia. Naye kumbe hata kama hajampaka mafuta, koti yake iko na upako, ikagusa Elisha. Elisha akatoka mbio na fupi yake kumfuata hapa. Unajua mtu ni mchafu huyu. Huyu mtu amerogwa, huyu mtu amelaaniwa koni kwa shida. Au nafikiri mtu analima na ng'ombe? Ni nini kingine amebakisha? Wacha tuongee, nini amebakisha? Hakuna. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa kitu bure. Na hapa ndio unaona mpaka wakati Elia alijua Mungu anamchukua achie Elisha upako, alikuwa anamtoroka. Kwa nini? Hii jamaa hajatosha. Hivyo Hajatosha. Kuna sauti inaongea, huyu mtu hawezi akabarikiwa, huyu mtu hawezi akainuliwa, huyu mtu hawezi akajenga nyumba. Huyu unaona, that's a spirit. Okay, soma sasa, rudi pale tulikuwa Pastor Mathenge. Rudi sasa, rudi pili.
2:1.
Rudi hapo.
Ikawa wakati ulipofika,
Ikawa wakati ulipofika. Sasa angalia, Elia ametupia Elisha nguo na Elisha naye amemfuata bio. Sasa wakati umefika wa kupatia upako, wa kubarikiwa, wakati wako wa kuinuliwa, wakati wako wa kujenga, wakati wako wa kuolewa, wakati ulipofika. Sivyo Biblia inasema?
ndio fika,
Wakati ulipofika wa Elisha sasa apokee. Hapa sasa muungano imeanza, spirit nyingine imetokea, roho nyingine ya kuongea imeanza safari, imeanza kusema hapana. Sasa na hapa ndio shida inatokea. Unaona mmekaa na mwanaume kwa miaka mingi, wakati ameanza kubarikiwa anakuasha, kwa sababu kuna roho inaongea, wewe huwezi barikiwa. Hiyo ndio shida iko. Soma sasa.
wakati ulipofika ambapo
Wakati ulipofika kwa bapo Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu alitaka kumchukua Eliya mbinguni
alitaka kumchukua Elia aende mbinguni
katika upepo wa kisulisuli,
katika upepo wa kizuruzuri.
Eliya na Elisha walikuwa njiani wakitoka Gilgali.
Elia na Elisha walikuwa njiani wakitoka Gilgali.
Baadaye walipokuwa njiani, Eliya alimwambia Elisha,
Baadaye walipokuwa njiani, Elia alimwambia Elisha, tafadhali wewe, this is not your time.
tafadhali wewe
This is not your, tafadhali wewe, hii si wakati wako wa kunifuata.
time.
Hii si wakati wako wa kubarikiwa. Hii si wakati wako wa kupokea hii upako. Kwa sababu gani? Anaangalia, anashindwa, who is he? Ni nani ananifuata? Na hapa ndio nataka nikuelezee my brother. Wakati mwingine hii roho ikifuata kweli unauliza sasa huyu. Hata na ndio unakuta, wacha nikwambie ukweli. Unanunua gari inafanya ajali na siku. Jua hata gari nauliza huku ni wapi nakaa? Na hakukaagi gari. Huku ni wapi? Unaulizwa na kijana mzuri, lakini kwa sababu kuna roho inaongea inauliza wewe huyu ataolewa kakake wapi? Huyu. Unacho kwa mataa kwa sababu kuna roho inaongea. Wakati Yesu umefika, kwa sababu Biblia imesema wakati ulipofika wa Elisha kupokea, wakati ulipofika wakiwa njiani kutoka Gilgali, naye Mungu alikuwa tayari kuchukua Elia ndio Elisha apokee. Naye hapa Elia anakataa. Roho ingine inamwambia hapana, achilia hii, hapana, achia huyu mtu upako. Wacha, usiachie huyu mtu baraka, usiachie huyu mtu kibali. Hiyo roho inaongea. Na hapa ndio unaona hata unauliza, kweli mimi nakuweka upande wa Mungu? Kweli mimi nimeokoka? Kweli mimi nakutoleaga Mungu? Kwa nini Mungu sibarikiwi? Si ati kwamba pastor hakupendi. Wengine anasemaga pengine pastor anipendi ndio ananiombea. Nitazuia ubarikiwe. Nikuje nijisaidie na nini? Wacha tuongee ukweli. Hata mtu akikuzuia, tuseme kwa mfano saa hii, Patrick niseme hautabariki, nitajisaidia na nini? Ni ya nini hiyo? Haina maana. Lakini kuna roho inaongea. Elia hakuwa na shida, lakini kuna spirit iko ndani yake inamwambia haka kamutu hakawezi barikiwa, kametoka kwa shamba na magari kakarudi huko. Wanafuatana.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ushuhuda. Mtazamaji wangu, kuna mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa miaka 4 bila mtoto, lakini sasa ako na ushuhuda Mungu amemtendea katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Penina ama Mama Victory.
Ndio.
Nakuja kushuhudia Mungu. Nimekaa kwa miaka 4 bila mtoto kwa ndoa.
Ndio.
Nimetusiwa, nimeidhakiwa, lakini Mungu ni mwema. Last year December amenibariki na mtoto wa msichana.
After miaka unaambia Mungu namna gani?
After miaka 4. Apokee sifa na shukurani.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna mama alikuja mahali hapa, alikuwa na ugonjwa ya kansa na sasa amepimwa na kansa imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina ni Olivia, asubuhi njema nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa sababu kutoka mwisho 2016 nilikuwa mgonjwa cancer, breast cancer. Nikifika 2017 hapo January nikaambiwa niko cancer, nikashindwa kwani kunaendaje. Nikakuwa na huzuni sana mpaka nikafikiria kujiua. Nikakumbuka niko na watoto. Nilikuwa natokea hapa mbele kila wakati naombewa, sikuwa naona haya.
Ndio.
Kifika January 2018 tarehe 21, Roho wa Mungu aliongea hapa akaniambia no more cancer. Nikashukuru Mungu.
No more cancer.
No more cancer.
Nikaenda hospitali nikapimwa kila kitu, nikapata niko sawa. Nashukuru Mungu, barua ndio hii. Nashukuru Mungu, Mungu apokee sifa, apokee shukrani zote. Amen.
Tena mtazamaji wangu, kuna huyu dada aliletwa hapa kanisani akiwa amepagawa na mapepo ya kurukwa na akili, lakini alipokuja mahali hapa
Tusemezane, Bwana asema nirudieni wana wangu, nitafanya agano langu jipya kwenu, nitaponya mioyo yenu na nchi yenu, niwafanye wanangu na mimi baba yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sofia na nimeokoka.
Ndio.
Natoa ushuhuda kuhusu huyu kazini yangu.
Ndio.
Alikuwa amerukwa na kichwa wakati ilikuwa imekaribia wakati wa kufanya mtihani.
Ndio. Ehe.
Sasa wakati kichwa iliruka, tukakuja na yeye, tulikuwa tunamleta hapa Tuesday na Wednesday.
Eh. Ndio.
Roho wa Mungu kupitia mtumishi akasema itapona na atafanya mtihani.
Amen. Amen.
Tunashukuru Mungu juu amefanya mtihani na amemaliza.
Eh. Amen.
Sifa zote na shukrani tumrudia Mungu.
Shukrani zirudie Bwana. Mpatie microphone ashuhudie.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
Kwa jina naitwa Susan Werimu.
Ndio.
Nilifanya exam na nikimaliza sana ngojea results.
Na hapo kupona wapi?
Nimepona kichwa.
Kichwa kilikuwa kimefanya nini?
Kuruka.
Kuruka. Na sasa unaambia Mungu aje?
Nimepona. Nimemwambia asante.
Amen.
Sifa na shukrani zimrudie.
Sirudie Bwana. Next. Mnakumbuka huyu wakati alikuwa naiba iba hapa? Mungu ametenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mimi naitwa Njoroge, na when I came here I was in bad shape. Nilikuwa na problem mingi, lakini kuna one accomplishment Mungu amenifanyia ambayo huwa ninaikumbuka, although nimechelewesha kutoa hiyo ushuhuda.
Ndio.
There was one time nilikuja nikakaa pale, then the man of God akakuja akasema, "I have a heart condition." Nilikuwa na heart condition Ambayo ilikuwa inanisumbua sana.
Ndio. Ndio.
Hata nilikuwa na shida kwa nini haioni, kwa sababu nilikuwa nimekuja kuja na hakuwa ameona hiyo. So akakuja pale akaniambia, "You have a problem here." Na nilikuwa nayo, nilikuwa saa ingine na collapse. Saa ingine na faint faint namna hiyo.
Ni siku yako haikuwa imefika, ilifika siku hiyo.
Sasa roho yangu ilikuwa kubwa na ilikuwa na maji na ilikuwa imeletwa na demonic attacks.
Ndio. Ndio.
So haikuwa normal. So nikakuja, akaniambia hiyo kitu ukienda ufanye operation itakuwa 50-50.
Ni kweli?
Unaweza amuka ama uende. So nikakuja the following Wednesday ilikuwa anointing.
Ndio.
Nikakuja pastor nikamwambia aniwekee mafuta kwa mdomo.
Ndio.
Sasa kuniwekea hiyo kitu iliisha kabisa na ikaisha.
Hapo hapo.
Ikaisha na nikafurahia kwa sababu hata nilikuwa nikitembea kidogo ni problem, shida kuhema.
Kuhema.
So hiyo ikaisha, nilipona na ikapona kabisa.
Na ikapona kabisa. Sifa zote.
Na shukrani zimrudie Bwana.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wangu, naye Mungu anatenda. Ningetaka sasa nikualike hapa kwetu kanisani. Siku ya kesho tuko na anointing, na ile wiki ambayo tunaanza Jumanne, Jumatano na Sunday ambayo itakuwa inafuata, tutakuwa na deliverance. Kuja na utaona mkono wa Bwana na Mungu atakukomboa na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena ningeomba wananchi wetu na wa viongozi wetu tuwe na wakati mzuri wa kuombea nchi yetu, kuwe na amani, kuwe na umoja na watu waweze kukaa na upendo katika nchi ya Kenya. Na nami tukikaa na umoja, Mungu aenda kubariki nchi yetu na aenda kuinua. Na jambo lingine, hilo ya watu kutoana moyo, watu kuuana. Unakuta mama anaua mzee na watoto, mzee anaua watoto, hakuna haja. Mimi nasema kama Paulo alisema ya kwamba Paulo alisema mambo mengine sio Kristo, lakini ni anaongea. Na mimi nasema kama pastor, badala ya kuua mtu na kutoa uhai, afadhali bibi namrudishe kwa nyumbani kuliko kutoa mtu uhai. Naamini kwa sababu kutoa mtu uhai ni mbaya hata kuliko kuacha, kwa sababu tukifanya mambo ya kuuana itakuwa jambo baya na haitaleta amani katika nchi yetu. Mtazamaji wangu, no, unaona Mungu ametenda. Nataka niombee nchi yetu ya Kenya na tuombee hata hii mambo ya maajali, mambo ya vifo, the every spirit of calamity tuikatae katika jina la Yesu Kristo. Na tena tujue kwamba huu ni mwaka wa kutimiziwa na Mungu, lakini ni wale tu watasimama upande wa Mungu ili Mungu akatanyanyua na akaweza kututendea mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako. Tumekataa roho ya moto, tumekataa the spirit of calamity, tumekataa the spirit of premature death, tumekataa kila pepo na kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote, roho yote ya utaza tunaenda kuikemea na kuilani katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukombozi wako, tunaomba amani katika nchi yetu ya Kenya. Tumekataa kila mipango shetani imepanga, yale mabaya yote tumeikataa, ya moto, maroho yote chafu tumeifunga na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Omba ushindi utukufu wako ukaweza kutembea nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, siku ya kesho tuko na anointing. Kesho tuko na anointing. Kuja hapa kanisani na Mungu aenda kukubariki. Kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.